Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kikaango cha Paula naona kinazidi kuwa kizuri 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 zaidi kwa sababu watu wanatoa ushauri tofauti tofauti kwenda kwa mwanadada Paula, nini afanye ili aweze kuishi vizuri na watu, nini afanye ili biashara yake iweze kusimama, nini afanye na huo umri wake ambao kwa sasa hivi yuko nao. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na hii hapa hivi ni baada ya Mange Kimambi kuwa amemweka Paula katika kikaango kwamba bwana mkaangeni Paula jinsi ambavyo mnataka nyie. Lakini vile vile kwa wale ambao wanataka kumshauri basi mshaurini, lakini kwa wale ambao wanakerwa na vitu vyovyote kutoka kwa Paula basi unaweza kumchana hapa kwenye huu mjadala. Sasa Mange Kimambi ameweza kumposti Paula alafu anakuja kusema kwamba jamani, mkangeni jinsi ambavyo mnataka nyie, lakini vile vile wakumshauri basi mshaurini. Huyu akaja akasema kwamba Paula ni mrembo sana ni mrembo sana jamani, alafu sio mambo anayoyafanya Paula eti wengine hawafanyi, hebu acheni makasiriko nyie. Anasema kwamba wengine wana watoto na wanatoka na watu wakubwa wanajiuza, hata Paula katulia, lakini kila mtu amekaa Paula Paula, mwacheni jamani. Shule kwani yeye ndo wa kwanza kukataa? Kila mtu anafanya kitu roho inapenda. Ukiona nguo bei anazoziuza nenda Karume. Yakaja akasema kwamba Paula ni namuona ni binti mdogo sana, bado ana ule ujana, ni maji ya moto. Anasema sote tumepita katika hicho kipindi katika vitu tofauti tofauti, lakini bado naamini kwamba huyu binti ni teenager. So kuna vitu ambavyo bado anavipitia. Namshauri tu akafanya customer care hata for a week, even with a private teacher, kawe kanasoma online on business skill planning and innovation. Anasema kwamba lakini vile vile kawe hata na little bit of entrepreneurship ideas, lakini vile vile ka behave how to behave as one. Anasema I believe atatoka kwenye hiyo foolish age na mwisho wa siku kataacha kabisa na katakuwa kabinti kazuri. Anasema kwamba mama yake amsaidie pia huyo mtoto cause haijalishi kanayopitia na walimwengu, bado msaada wa mwisho na utatoka kwa mama tu ili aelewe. Sisi wengine ni tutaongea tu, tutamsema tu, tutamsimanga maskini katoto ka watu. Maumivu makali zaidi anayabeba mama, maana hakuna kama mama na hamna mama anapenda kuona mwanae in a such downfall. But sometimes downfall yako ndio upgrade yako. So mi nawatakia heri. Kufungua duka na kutokuwa focused katika same duka ni downfall kubwa sana, unless they were too rich to never regret. But nope, anasema kwamba sote tunajua they are not. Anasema kwamba and they struggle with their life, na lile duka lilitakiwa limpandishe huyo binti na kumsaidia. Anasema kwamba I hope she will get better and take my advice. Anasema Paula change baby girl. Anasema kwamba kila kitu waga kina ending point. Hata binadamu tuna mwisho wetu, tutakuja kufa siku moja, au sio? I wish your point iwe good and successful. Anasema kwamba lakini vile vile ukichange na ukawa focused katika biashara yako na shule ukaachana nayo, kwamba as shule umeshaachana nayo, basi utafanikiwa na utapata mwanaume anayekufaa na kwamba na utakuwa just like other normal girls. Kwa maarufu haimaanishi kwamba ufanye upuuzi, nope. Anasema kwamba unaweza kuwa maarufu lakini still ukawa ni binti mwema considering you are so beautiful. Anasema kwamba we all kwamba well all the best. Unaona bwana, so huu ni ujumbe mrefu kweli kweli, huyu hapa ameweza kuutiririsha. Akaja akasema nimekupenda bure, kwa sababu kwamba I love you, kwa sababu kwamba huyu ni Wema tu kaanika hayo, sijui maana gani. Uso wake unaonyesha kwamba huyo ni Wema ndo amekuja kufunguka hayo aliyofunguka. Sasa kwamba aache kutembea na wanaume za watu, mtoto mdogo, ndio maana baba yake akashaona kaharibika, ameamua awaangalie tu kama picha ye pamoja na mama yake. Mama ajielewi, mtoto atajielewa vipi? Kwa sababu kwamba watoto ambao wamemix, yani half caste au 0.5 huwa wana tabia za ajabu sana. Wa kwanza kuwaona wametulia wamange labda kwa kuwa wadogo.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba shule ingemsaidia sana huyu binti, maana ana ukilaza wa hali ya juu. Kwa sababu kwamba sasa kama ana ukilaza shule ingemsaidia vipi? Hivyo unajua kuna watu hata walipie vipi shule kama hawezi hawezi tu, bora amwache afanye biashara kile ambacho anakipenda. Kwa sababu kwamba Paula anaona ni mtoto wa kike, Paula naona ni mtoto wa kike kama watoto wengine tu, anajielewa vizuri kwa sababu kwamba anajielewa vizuri kwa sababu ni wengi ambao wana umri kama wake na tayari wameshazaa, wengine wameolewa kabisa. Sasa sioni ubaya wake jamani. Mwingine akaja akasema kwamba oh, Paula ni mtoto sana. Paula na miaka 20 tu, ni mtoto ila hulka na tabia za ana hulka na tabia za miaka za mtu mwenye miaka 40. Tatizo sio la Paula. Mama mzazi alifahamu fika kuwa Rayvanny ni mzazi wa Faima, lakini alikuwa anaonyesha kwamba ni mzazi mwenzake, sio mzazi wa Faima jamani, na alimsaidia Kiki. Amechukua Rayvanny, amechukua Rayvanny. Kajala anafanya umalaya mbele ya mtoto wake, tena na mama una shoga zake, tena ni mama na mashoga zake. Anasema nini alikuwa anamfunza Paula? Kurudi shule kwa sasa ni ngumu, madam wazazi hawamtakii hilo. Mtoto wa kike ni shangingi la nguvu, ni aibu kwa Kajala. Alimchukulia kama kitega uchumi katika kutibu njaa na kupata umaarufu. Kajala ndo mwehu kabisa, mzazi asiyekuwa na uchungu na kizazi chake. Paula still child, anahitaji direction ya mama ya maisha kutoka kwa mama. Anasema kwamba mama yake 24/7 yeye anatafuta kiki tu. Shemo ni Kajala Masanja. Lakini pia Harmonize aangalie mwanamke anayetoka naye awe mama watoto wake itakuwaje? Je, watoto wake watakuwa kama Paula? Kajala sio mlezi wala mshauri. Yeye ndo alomharibu binti mdogo na kumkatisha masomo yake. Tayari kweli kweli, comment ni nyingi. Weka comment yako hapo na chini, sitapita nayo. Chao.